Kwa hiyo sio kuomba tu. Kwa hiyo hata kama ukiona maandiko yanasema kila aombaye hupokea, sio kila aombaye hupokea ukaichukua kama ilivyo. Ni kwamba kuna watu ambao wataomba na kupokea kwa kuwa wamejua kuomba kwa usahihi, na kuna watu wataomba hawatapokea kwa sababu hawaombi kwa usahihi. Ndio maana Mtume Yakobo anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kwa hiyo kuomba, ukisikia kila aombaye hupokea, kila aombaye hupata, lazima iambatane na kitu kingine. Ndio maana hata kwenye sheria za nchi unasikia anaelezea sheria namba fulani iko ABCD, anasema bila kuvunja kifungu ABCD. Kwa ukikimbilia ile sheria ukasema hii ndio unaenda nayo, kuna kipengele kimekuambia bila kuvunja kifungu fulani. Kwa hiyo inabidi uende ukakiangalia kile kifungu ili uweze kujua kinasemaje, ili uweze kubalansisha namna ya kuapply hii sheria. Kwa hiyo kwa habari ya sayansi ya maombi ni vivyo hivyo, anasema sio kuomba tu, ila aombe kwa imani.